Yeah, it's that Z, super, no, Shima flow. Yeah. It's that Z.
Mtazamaji wa Mwendokasi TV, hatimaye Aunty Ezekiel azungumzia ukimya wake katika game. Mwigizaji mahiri kutoka Bongo Aunty Ezekiel amekiri kuwa suala la yeye kuingia kwenye suala zima la malezi ndiyo chanzo cha ukimya wake na kubainisha kuwa kwani kipindi hicho ndicho wakati ule mauzo ya soko la filamu yaliporomoka nchini. Akizungumza kwenye Zulia Jekundu mapema wiki hii katika uzinduzi wa filamu ya mwigizaji mwenzake Wema Sepetu, Aunty amesema hakuwa na uwezo wa kutoa filamu kipindi alipoingia kwenye malezi kwani soko lilikuwa haliridhishi. Umma umenikuta katika kipindi ambacho soko la movie limedrop, lakini ndani ya umma huo imenipa muda wa kufikiria na kufanya kazi nzuri zaidi. Hivyo nategemea kufanya makubwa siku za karibuni nikijaliwa uzima, lakini hichi alichokifanya Wema ni kitu kikubwa sana kwenye tasnia, amesema Aunty. Akizungumzia kuhusu ukaribu wake kupungua kati ya yeye na mwigizaji Wema, Aunty amefunguka na kusema kuwa yeye kuwa na familia ndicho chanzo, kwani muda mrefu anakuwa na familia. Sio kwamba hatuna mahusiano mazuri, ni kwamba mimi sasa hivi naishi na familia muda mwingi, nipo na familia tofauti na mwenzangu ambaye yeye bado anaishi peke yake. Kwa hiyo ndiyo sababu ya sisi kutoonekana pamoja, lakini sio kwamba kuna kitu kibaya kinaendelea kati yetu sisi, amesema mwanadada huyu Aunty Ezekiel. Niandikie hapo chini kuhusiana na mrembo huyu kusema kwamba malezi ndiyo chanzo cha ukimya wake. Je, ni kweli? Lakini usisahau kulike, kushare na kusubscribe chaneli yako hii ya Mwendokasi TV.
Mwendo kasi.
Yeah, it's that Z, super.